Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulianza faslu inayosema atharu wa mafasidu ta'assub al-madhhabi. Darsa hiyo au faslu hiyo ikatuchukua mpaka tukamaliza athari ya mwanzo, na leo tunaingia katika athari ya pili katika ukurasa nambari 40. Shekhe anasema wa min athari wa mafasidi ta'assub al-madhhabi, na miongoni mwa athari na mafsadi ya taassubi za kimadhhebu, mukhalifatu an-nusus as-sahiha ta'assuba lilmadhhab, mukhalifatu an-nusus as-sahiha ta'assuba lilmadhhab au mukhalafatu an-nusus as-sahiha ta'assuba lilmadhhab, ni kule kupingana na dalili ambazo zilikuwa sahihi kwa ajili ya taasubi ya kimadhhab, kwamba mtu akawa yuko tayari kupingana na kwenda kinyume na dalili ambazo kwa zimethibiti katika Qur'ani na Sunna kwa sababu tu ya ile taasubi ya kimadhehebu, kwa sababu madhehebu yake yako kinyume na ile dalili, au madhehebu yake kwamba yamekhalifu ile dalili ambayo ilikuwa imekuja. Wallahu azza wa jalla qal, na Allah azza wa jalla anasema, na hali ya kuwa Allah azza wa jalla anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi na wachukue tahadhari wale ambao wenye kwenda kinyume na amri yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna, kwa maana shirki, zaigh, upotovu ambao unakwenda kinyume, na ukawa kwamba upotovu huo ukawaingiza katika pahala ambapo kwa pabaya, na shirki ambayo inaonyesha wazi kwamba hawa watu wamefuata matamanio ya nafsi zao, kama ambavyo ilivyokuja katika surati Nur aya nambari 63. Wa min al-amthilati ala dhalik, na miongoni mwa mifano juu ya jambo hilo, qala ba'dhu al-hanafiyya, wamesema baadhi ya wale ambao watu wenye kunasibisha na madhehebu ya Kihanafi, wanasema la yajuzu raf'u sababa, haijuzu kunyanyua kidole cha shahada fi tashahudi, katika tahiyatu, masihhati alhadith, pamoja na kusihi hadithi biraf'i sababa, ambayo inazungumzia kuhusiana kunyanyua kidole. Wao wakasema baadhi ya watu ambao wenye kujinasibisha na madhehebu ya Kihanafi wakasema haifai kunyanyua kidole wakati wa mtu kusoma tahiyatu, pamoja na kwamba jambo hilo ndani yake zimekuja hadithi ambazo kwa sahihi zinazoonyesha kwamba inafaa kunyanyua kidole cha shahada. Hata anna ba'dahum, mpaka kwa hakika baadhi yao, lamma raa man rafa'a sababa fi tashahudi, zama walipomuona yule ambaye mwenye kunyanyua kidole cha shahada katika tahiyatu, kasara sababata almutashahid, basi wakakikata kidole cha shahada cha yule ambaye mwenye kusoma ile tahiyatu, mwenye kusoma ile tahiyatu na kukaa ile tahiyatu, wakakikata kidole chake kwa sababu ya ule msimamo ambao wao walikuwa nao katika yale madhehebu ambao wao walikuwa nayo. Tizama hatari ya taasubi imewafikisha watu mpaka hapo, na hali ya kuwa lile ambalo wao walikuwa wamelifanyia tashaddudi na wakalifanyia taasubi liko kinyume na usahihi ambao ulikuwa umethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unaonyesha inafaa kunyanyua kidole katika tahiyatu, kidole cha shahada, lakini wao wakaja na msimamo ya kwamba haifai kunyanyua kidole cha shahada, na kiasi ambacho ikafikia pahala mtu akiwa amenyanyua kidole cha shahada, basi ukikata kile kidole chake cha shahada, kuonyesha kwamba ni hatari ambayo ilikuwa kubwa sana na ni jambo ambalo kwa limwafikisha katika hatari hiyo. Waqad dhakarna lakum qawla Abil Hasan, Sheikh akaendelea kusema, na kwa hakika sisi tumekusha kutajieni nyinyi kauli ya Abil Hasan Al-Karkhi, kauli ambayo inasema kullu ayatin tukhalifu ma alayhi ashabuna, kila aya ambayo inakhalifu yale ambayo walikuwa kunayo juu yake watu wetu, kwa maana watu ambao wenye kunasibisha na madhehebu yetu, watu wa madhehebu yetu, fahiya muawwalatun, basi hiyo ni yenye kutolewa taawili, au mansukhatun, au itakuwa ni yenye kufutwa aya hiyo. Ima aya hiyo itakuwa ni yenye kuwa na taawili, itatolewa tafsiri ambayo itaendana Na yale ambayo walikuwa wako nayo watu wa madhehebu yetu, au aya hiyo itakuwa ni yenye kufutwa. Hii ni kauli ya hatari kuonyesha kwamba aya ikiwa ina khalifu yale ambayo yalikuwepo katika madhehebu yao, basi wao aya hiyo watailazimisha lazima iendane na madhehebu yao, au ikiwa hailazimiki aya hiyo kuendana na madhehebu yao, basi aya hiyo itakuwa ni yenye kufutwa. Haya ni mambo ambayo yamwafikisha watu katika hali kama hiyo kwa sababu ile taasubi ya kimadhehebu. Wa mithlu dhalika mukhalifatu alhanafiyya, na mfano wa hayo ni yale ambayo yanapingana na watu wa Kihanafi wa Malikia na watu wa Kimaliki, fi adami rafi alyadaini inda rukui wa inda al-i'tidal, katika jambo la kukosekana kunyanyua mikono miwili wakati wa kurukuu na wakati wa kuitadili, wakati mtu anapokwenda katika itidali, wa inda alqiyam, na wakati wa kusimama, min atashahhudi alawwal, katika tahiyatu ya mwanzo. Kwa wao wanasema kwamba jambo hilo halijathibiti, lakini mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili zimekuja zinaonyesha kwamba kunyanyua mikono ni jambo lilikuwa limethibiti wakati wa kurukuu, kadhalika vile vile wakati wa kuitidali, kadhalika vile vile wakati wa kusimama kutoka katika tahiyatu ya mwanzo. Wa mithlu tajwizi talaq bil ikrahi, na mfano hayo vile vile kujuzisha talaka bil ikrahi, kwa kule mtu kutozwa nguvu. Wa adami wujubi qiraati al-Fatiha fi salati inda al-Hanafiyya, na kukosekana wajibu wa kusoma suratu Fatiha katika sala mbele ya watu wa Kihanafi. Kwa maana baadhi ya watu wa Kihanafi wao wanasema kwamba talaka itakuwa imejuzu ikiwa mtu ametozwa nguvu na ameshikiwa upanga, akaambiwa mwache mke wake, basi talaka inakuwa inajuzu. Na vile vile wakasema si wajibu mtu kusoma suratu Fatiha katika sala. Haya ni mambo ambayo wao walikuwa wako nayo, lakini mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo kinyume na hivyo, bali iliwapelekea hivyo ni taasubi ambao wao walikuwa wako nayo. Wa mithlu tajwizi alkalam, na mfano vile vile kujuzisha maneno. Wa mana tahiyati almasjidi, na kuzuia tahiyatul masjidi, kwa maana kuzuia kuswali tahiyatul masjidi. Wal imamu yakhutubu, na imamu anakhutubu yauma aljumaati, siku ya Ijumaa, inda almalikia, mbele ya watu wa madhehebu ya Kimaliki. Kwa maana wao wakajuzisha maneno wakati khatibu anakhutubu, na wakazuia tahiyatul masjidi wakati khatibu anakhutubu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa halifai, kwa maana wao wakajuzisha kuzungumza maneno wakati khatibu anakhutubu, kadhalika vile vile wakazuia mtu kuswali tahiyatul masjidi na hali ya kuwa kwamba imamu anakhutubu. Kwa hiyo kinyume, yani kinyume, yani kwa maana mwenendo wa Mtume sallam, khatibu anapopanda katika membari haifai mtu kufanya nini? Kuzungumza ikiwa khatibu anakhutubu. Kadhalika vile vile ikiwa khatibu anakhutubu na wewe umeingia msikitini, basi inafaa kwamba wewe ukaswali tahiyatul masjid. Lakini wao wakaligeuza jambo hilo wakaliweka vice versa, kwa sababu ya taasub ya kimadhhabu ambao wao walikuwa nayo. Wa mithlu qawli sahibu alhidayah inda alhadithi an mawqif alimam fi salati ala aljanaza, na mfano wa kauli ya bwana wa Hidaya, bwana wa kitabu cha Hidaya mbele ya hadithi kuhusiana na mawqif, kisimamo ambacho cha imam, mawqifu al-imam, kisimamo cha imam ambacho atakachosimama fi salati, katika sala ala aljanaza, ambayo atakasosalia jeneza, inayosema wayaqumu alladhi yusalli ala ar-rajuli wal mar'a, na atasimama yule ambaye anuswali kumswalia maiti wa kiume na maiti wa kike, bihidhaa sadri, usawa wa kifua chake, li'annahu mawdhi'u alqalbi, kwa sababu hiyo sehemu ya usawa wa kifua chake ni sehemu ya moyo. Wa fihi nuru liman, na ndani ya sehemu hiyo kuna nuru ya iman, maana katika moyo huo kuna nuru ya iman. Ma dhikrihi, pamoja na kutaja kwake, lihadithi Anas, kutaja lihadithi ya Anas radhiyallahu anhu, anna min as-sunna, ya kwamba katika sunna, an yaqifa al-imamu inda ra'si ar-rajuli, ni kusimama imamu mbele ya kichwa cha mwanamme, katika usawa wa kichwa cha mwanamme, wasati almar'a, na katikati ya mwanamke ikiwa maiti ni wa kike. Ikiwa maiti ya kiume ni kusimama katika kichwa chake, na kwa maana katika usawa wa kichwa chake, na ikiwa maiti ya kike ni kusimama sehemu ya katikati yake. Wa huwa ra'yu al-imamu Abi Hanifa, nayo ni rai vile vile al-imamu Abu Hanifa wa Abi Yusuf wa Tahawi wa ra'yu jumhuri al-ulamai, na ndio rai ya wanazuoni wengi jumhuri al-ulama. Raji ahkam al-janaiz, Rejea kitabu cha Ahkamul Janaiz cha Imamu Al-Albani katika sahifa 108. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaonyesha hivyo kwamba imamu ambaye anaswalisha sala jeneza, ikiwa maiti ni ya kiume atasimama katika usawa wa kichwa, na ikiwa maiti ya kike atasimama usawa katikati ya kiuno chake. Lakini akaja huyu bwana sahibul hidaya akasema kwamba ikiwa ataswalia maiti ya kiume na kike atasimama usawa kifua chake. Kiangalia maelezo yake utaona kama ni maelezo ambayo yalikuwa mazuri, lakini ni maelezo ambayo ni khalifu mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kilichompelekea hivyo ni taasub ya kimadhhab ambayo ilikuwa imemsukuma hivyo. Kadhalika vile vile wa mithlu qawli sahibu sharh al-inaya ala al-hidaya, na vile vile mfano wa kauli ya bwana ambaye alikuwa amesherehesha kitabu al-Hidaya ambayo ameita sherehe yake Sharh al-Inayati ala al-Hidaya, katika juzuu ya kwanza ukurasa 225 amesema ala Hashim Fath al-Qadir, juu ya Hashim maelezo ya Fath al-Qadir amesema inna hudhurahunna aljamaati, kwa hakika kuhudhuria kwao hao wanawake, kuhudhuria kwao jamaa za msikitini, maturukun, ni jambo ambalo lenye kuachwa biijma'i almutaakhirin, kwa ijmaa ya wanachuoni ambao walikuwa wamekuja mwisho. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sila sawa, bali hadithi zimekuja kwamba Mtume sallam amesema msiwazuie wajakazi wa Allah masajid Allah kwenda katika misikiti ya Allah, msiwazuie na misikiti ya Allah kuhudhuria. Na hadithi zimekuja nyingi ambazo zinazoonyesha kwamba mwanamke inafaa kuhudhuria jamaa msikitini kwa vidhibiti vya kisheria ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka. Wa hakadha amthilatun kathira, na namna kama hii mifano iko mingi sana ambayo inaonyesha kwa uwazi kabisa baada ya watu kuacha mwenendo ambao uliokuwa umekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha dalili ambazo kwa zimekuja katika Qur'ani na Sunna, wakashikilia madhehebu yao, basi imepelekea athari ambazo zilikuwa mbaya na imepelekea mafsadi ambayo yalikuwa makubwa sana. Matokeo yake watu wakazikhalifu aya za Allah, wakakhalifu mwenendo wa Mtume, na wakaleta tafsiri ambazo zilikuwa sizo, na wakapinga yale ambayo yalikuwa yamekuja katika Qur'ani na Sunna kwa sababu ya madhehebu ambayo wao walikuwa nayo. Na hii ni athari ambayo ilikuwa mbaya, na hii ni sababu ambayo ilikuwa imepelekea watu kuwa na taasubi, au ni kwa sababu ya ile taasubi ambayo watu walikuwa nayo ndio ikapelekea kupatikana athari hizo, ndio ikapelekea kupatikana mafsadi hayo. Kwa hiyo watu wanatakana kwamba wafungamane, washikamane na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Waache kuwa na taasubi ya madhhab, waache kuwa na taasubi ya pote, waache kuwa na taasubi ya shekhe kwamba mimi labda shekhe wangu ni fulani mpaka aseme yeye. La, jambo hilo si la sawa, bali mtu anatakana afungamane na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, na hakikishe kwamba yeye anafuata dalili kama ambavyo wanachuoni wanavyosema, naduru ma'al adilla haithu darat, sisi tunazunguka pamoja na dalili namna ambavyo dalili hizo zinavyozunguka, hatukhalifu dalili, bali sisi tunafuata dalili kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Na huu ndio mwenendo wa as-salafi salih, mwenendo wa wema ambao walikuwa wametangulia. Sisi hatuna taasubi na madhhab, sisi hatuna taasubi na pote lolote lile, sisi hatuna taasubi na taifa yoyote katika taifa au tariki yoyote katika turuki zozote, wala hatuna taasubi na imamu miongoni mwa maimamu, wala hatuna taasubi na shekhe miongoni mwa mashekhe, bali mtu akiwa amepatia tunasema kwamba huyu amepatia usawa, na mtu anapokuwa amekosea tunasema kwamba huyu amekosea, na mtu anapotekana kwamba arejeshwe katika haki huwa tunamrejesha katika haki, hata ikiwa atanuna, hata ikiwa atachukia. Na hii ndiyo hali ambavyo ilivyo, kwamba daktari siku zote anapomtibu mgonjwa na akahakikisha kwamba atoe moyo wa lile tatizo lake, basi mgonjwa yule huwa analia, anahuzunika, lakini baadaye huwa anakuja kumshukuru daktari kwamba amemsaidia kumsaidia ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Na ndiyo dawa yetu sisi, dawa yetu da'watu salafia inatibu maradhi ambayo yalikuwa yapo na inatatua matatizo ambayo yalikuwa yapo, na vile vile inaondosha magonjwa ambayo yalikuwa yapo, lakini kwa utaratibu ambao ulikuwa sahihi Na kwa namna ambayo ilikuwa sahihi. Wala nakhafu laumata laim, wala sisi hatuogopi lawama za wenye kulaumu, kwa sababu mkutano wa waja wote utakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waja watakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ile siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika huras hadha din, tuwe ni walinzi wa dini hii, tuwe ni wenye kusimamia amri zake Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, tena kumkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe ni wenye kusimamia mipaka yake isiwe ni yenye kuvukwa. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.